Dawa ya ukimwi haijapatikana. Nimekaa na maprofesa pale, wameniambia bwana, dawa hakuna. Nikamwambia vizuri, ni mtazamo wako.
Mm.
Mtazamo wangu hauko hivyo.
Mm.
Mtazamo wako unasema dawa hakuna, mtazamo wangu dawa ipo. Kinachotakiwa sasa, kama una hoja madhubuti weka mezani, kama una tafiti madhubuti weka mezani, tukae mimi na wewe tuoneshe.
Mm. Mm.
Na kwenye HIV mimi nashangaa mtu anakuambia anaweweseka, hakuna dawa. Kwa nini? Kila kitu kipo. Profesa mmoja aliniambia, lakini naona ni mtu mzima. Unajua watu ukiwa na ishara ya mbingu wakati mwingine unakuwa na shida kidogo. Tuna vipimo vikubwa zaidi ya hivi.
Mm.
Mimi nikwambia ni jambo zuri, lakini Mtanzania wa Kigoma, Mtanzania wa Ifakara, Mtanzania wa Moshi, Arusha, ulimtambua kuwa ana HIV kwa kicho kipimo cha kisasa?
Mm. Mm.
Si kweli. Ulimtambua kwa kutumia Ungold na hivi vipimo ambavyo vipo. Kwa nini utakapojua amepata negative unatafuta kipimo kingine? Kwa nini sio hichi ambacho ulichomwamuru kumwanzishia dawa ambazo wewe unataka ale maisha yake yote?
Mm.
Kwa hiyo ninachokiona mimi hoja hakuna
Mm. Na vipi kwa mtu ambaye anatumia ARV, anaweza akawa anatumia ARV na bado akatumia E4A9?
pasipo shaka yote, na si tunaamini unapokula 4A9 unakwenda kuondoa madhila yote yanayotokana na zile ambazo wewe unatumia. Hicho ndio ninachokiamini.
Mm.
Yeah.
Na hii haiwezi kaleta madhara yoyote pengine, kama kwa sababu pengine wanachanganya madawa, huyu anatumia hivi na huyu anatumia hivi.
Mimi na ushahidi zaidi ya watu 1000 ukisikiliza, na kama mtu yupo anaweza akaingia YouTube akaandika kuishi bila VVU inawezekana, ataona Watanzania na wasiokuwa Tanzania wakisema wameondokana na changamoto walizokuwa wakiishi nazo wakati wanatumia ARV.
Mm. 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 Mm.
Maana yake nimekuja kuleta suluhisho, ufumbuzi wa changamoto ambazo wao wameishi nazo kwa muda mrefu.
Mm.
Na ukiandika hivyo utawasikia Watanzania wote, ni umri mdogo, ni umri mkubwa, ambao wanaishi katika maisha wamekuwa weusi, wamekuwa hawawezi kula, wamekuwa wanatapika, wamekuwa na homa za mara kwa mara.
Mm.
Hizi zote zimeondoka baada ya kutumia 4A9.
Mm.
Yeah.
Na vipi hii dawa inazingatia umri fulani ama mtu yoyote anaweza akaitumia?
Mtu yote anaweza akatumia. Kuna umri mtoto hawezi kutumia, lakini yule anayeanza kula anaweza akanipigia tukampa ni kiwango gani kinastahiki atumie ili aendelee kutumia na hali yake iwe.
Vipi kwa upande wa wamama wajawazito?
Na hiyo ndo nzuri zaidi, kwa sababu tutampata mtoto ambaye hana maambukizi na atakuwa salama na anaweza akamsaidia mama yake katika safari ya maisha yake.
Kuna watoto ambao wanazaliwa wakiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi ambao bado ni wadogo na hata hawajaanza kula. Hawa watoto wao wawekwe
Hawa kwa kweli ambaye hajaanza kunywa hata uji, sikuwa na watizama kwa jicho pana sana. Jicho langu lianza pale mtoto anaanza kunywa uji na mtu mzima mpaka miaka zaidi ya 40 na kuendelea, huyo anaweza akatumia 4A9 na akawa salama.
Na mtu ambaye labda pengine tayari alishaanza kutumia ARV kama ambavyo nilikuambia hapo awali na baadaye anaacha, kwa sababu pia tumeona malalamiko mengi hata kutoka kwa wataalamu wakisema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaanza ARV baadaye wanaacha, afya zao zinakuwa zimedorora zaidi.
Nafikiri nimelielimisha hilo, labda nikusaidie kwa mara nyingine.
Mm.
Na lazima wataalamu wawe na majibu ya matatizo ya wagonjwa. Unajua, mtu anapokuja kwako anakuja kutafuta taafifu ya afya yake, ila anapokosa jibu ndipo anatafuta mbadala.
Mm.
ARV ni bure, lakini ukimwona mtu anakuambia nimechoka, lakini nasumbuliwa na A, B, C, anatafuta ufumbuzi. Msitafuti mchawi ni yupi, tafuteni namna ya kutafuta suluhisho ambalo linawasibu waumini wenu. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo mimi najaribu kuliona na ndio sera yenyewe, unapokubali kula ARV.